Star yanaendelea, kila mtu maisha yana fujo ni nyingi, lakini wanasema Harmonize imekuwa kama mlevi hivi wa penzi la Kajala, yani yeye amebaki kila siku tu Kajala Kajala,
Ana shobo mapenzi. Anasema kabisa kama umbali ulikuwa ni kale ka distance, basi Amara katualika kwenye birthday kale ka distance kaondoke kwa namna fulani.
Mi niliwahi kuambia hawa watu wana mahusiano.
Ya kimya kimya.
Kajala na Harmonize wana mahusiano, na alichokuwa anakifanya Kajala alikuwa hapendi mambo ya public, na ndio maana wakati mwingine Harmonize anaweka kitu anafuta, anaweka kitu anafuta.
Okay.
Yes, na
akiweka anaambiwa we shusha.
wamesharudiana kitambo tu wamerudiana kitambo tu, na kurudiana kwao kwa Harmonize na Kajala tunaanza kupaona hadharani.
Anaambiwa shusha nitakuchapa. Okay.
Hawa watu wana mahusiano, wamerudiana muda tu, na msemo wangu ni ule ule, wanapika na kupakua.
Kwa Mario.
Kajala na Harmonize, tena wala sio kwa Marioo, kwa Kajala.
Kajala.
Yes.
Nikajua Konde Gang wanaenda Konde Gang HQ kule.
Na Juma anajua. Ni vile tu Daktari Juma anaamua tu atuambie story gani, story gani aache.
Story gani asituambie?
Juma Lokole anajua.
Lakini ukweli anaujua.
Anajua.
Marioo kamwalika babu bwana,
Subiri, subiri, subiri kwanza tuanze kumsema Juma Lokole kabla hajafika huku kwa Marioo.
Ndio. Ndio.
Kweli Juma kushindwa kutuambia hili swala. Na ukumbuke yeye ndo alienda mpaka akapigana kule kwa kina Mwijaku kwa kutetea hili swala.
Nakumbuka. Ndio. Na kipindi kile Juma alikuwa anafichwa.
Okay.
Though mahusiano ya hawa watu kila mtu kaona, upande wa Kajala umeona, upande wa Harmonize umeona kwamba ni wakati wa kuwaambia Watanzania, jamani, sisi tunaendelea dhahiri shairi.
Okay.
Masuala ya siri tena yamepitwa na wakati.
Yeah. Na,
Kwa hiyo Juma kweli anajua. Baadhi ya watu wengi wanajua.
ila anachagua umbea wa kuandika.
Ndugu yangu Lamata anajua.
Na anajua.
Chris Outfit anajua. Baadhi ya watu wengine wa pale DSTV wanajua. Kwa hiyo ni jambo la kueleweka.
Na ndio maana watu wengi walishangaa baada ya kuona video ya ambayo zilikuwa zinatembezwa kadi. Mtu wa kwanza kabisa kuonekana kwenye ile video alikuwa Harmonize.
Sasa si unaona.
Alafu aliyeiposti alikuwa Paula. Na tukitazama vizuri kwenye ile video ambayo alipata kurekodiwa kwenye mpira, ilikuwa ni Samia Cups kama sikosei.
Yeah, kipindi cha mwezi wa Ramadhani.
Yes, Samia Celebrities Cup. Pale tulimuona Paula kama amemnyali fulani hivi Harmonize. Lakini huku kaposti wa kwanza, watu wengi walikuwa wako kwenye sintofahamu, wakawa wanajiuliza
Jambo la kidunia hilo. Watu wako kwenye mahaba na inshallah Mungu afanye wepesi. Mdogo wangu Harmonize avae, avae, avae tena usiku leo patachimbika.
Atachimbika.
Amara's birthday party.
Hatari.
Tunayo na tunatamba nayo.
Watu wanavaa nguo nyeupe huko nasikia hatari. Ndio.
Maana Marioo hakumwalika Harmonize kama msanii mwenzake, akasema kabisa babu.
Elewa neno babu.
Sasa kutakuwa na mababu wangapi?
Babu ni mmoja tu, babu ni Harmonize.
Na yule mwingine babu mzaa Paula.
Yupi, yupi? Yule si babu kwa upande mwingine. Na wakati uhusiano la Kajala na Harmonize linaendelea, ni msiba mkubwa kwa Abigail. Abigail walifika mahali wakawa na uhusiano official kabisa yeye na Harmonize. Yes. Ehe, kwa hiyo tangu hapa juzi kwenye tamasha la Rais Samia tukaona Abigail kaenda kivyake stejini, Harmonize kaingia kivyake, nikaona tayari mambo yameshamalizana. Kwa hiyo though ni msiba, lakini uzuri kuna mahali hawakufikia Harmonize na Abigail.
Okay.
Kwa hiyo Kajala anasherekea, Abigail analia.
Na natamani nifahamu kitu hapo. Mara mwisho tumepata nafasi ya kusikia kuhusiana na swala la Abigail, tulisikia bado bikra.
Ulisikia wapi?
What happened kwenye
Wewe ulisikia wapi?
Na yeye aliwahi kusema kwamba mpaka
mitandao?
Wewe unamjua Young Lu?
atakapoolewa ndo atakuwa tayari kwenye hayo mambo mengine.
Wewe unamjua Young Lunya nini?
Abigail.
Ha?
Mbuzi.
Ya Gunya, mbuzi. Sisi walikuwa wako kwenye lebo moja.
Unamjua Konde? Anayezungumza hayo maneno ni nani?
Abigail.
Ni Abigail.
Mwenyewe.
Inaweza kuwa maneno kama kakaaji ya kufurahisha soga. Tumwache mtoto.
Tumwe.
Abigail ni mtoto mzuri, anaimba
Yeah.
Ni mpole.
vizuri, bado kana nidhamu, bado katoto, kana nafasi ya kufanya mengi mazuri zaidi ya haya.
Yeah, ni kweli. Ni kweli.
Na binafsi mimi nimtakie kila laheri Abigail. Ana usimamizi mzuri, kwa hiyo Mungu amfanyie wepesi pia Abigail.
Yeah.
Kifupi Abigail hayuko poa sasa hivi. Boyfriend wake karudi.
Kaibiwa.
Karudi mjengoni.
Kaibiwa.
Sawa, Damai, tumegusa mahusiano ya watu maarufu hapo.
Ndio.
Watu jana pia walikuwa wanalishana mishikaki bwana. Kaka Nasibu na
Kevo. Watu wanalishana mishkaki.
Unajua Diamond Platnumz anampenda sana Zuchu. Mno, kiukweli kabisa. Na kinachofanyika kwenye maisha ya sisi wanadamu huwaga fanya yote lakini hakikisha mwanaume anakupenda. Alafu wewe sasa kinachotakiwa mwanamke ni kuwa na nidhamu ya kumsikiliza. Uache kipi, ufuate kipi.
Kipi? Sawa sawa.
Na hapo ndiko ambako Zuchu anafeli. Akiambiwa just cool down, wakati mwingine anashindwa ku cool down. Na ndio maana tunakutana na message kama zile, anakwenda kwenye kurasa za Wasafi, ana comment vitu ambavyo kiukweli hatupaswi kabisa kuviona. Unajua ukimzungumzia Diamond, unazungumzia kijana ambaye amehaso, amehangaika mpaka pale alipo, amekuwa bosi, bosi mkubwa. Kwa hiyo kwenda kumdis kwenye mitandao ya kijamii sio ungwana.
So,
Na pale ndiko anako fail. Na sio Diamond tu, inasemekana hadi siku zote nawaambia kwenye kampuni huko hivi na hivi, choko choko za hapa na pale. Na nadhani ndio maana huku nisitumie neno kuchukiwa, huku kupishana pishana na baadhi ya wanataasisi kunatokana na zile treatment ambazo Zuchu mwenyewe anazitoa. So mimi huwa sichoki. Sipendi kumsukumia pembeni kwamba ameshindikana. Hapana, Zuchu hajashindikana. Zuchu anawezekana, ni binti mzuri, anayo nafasi, ajibadilishe. Yes, na kwa namna hiyo ndio maana mpaka leo hii Mama Nasibu anakinga kifua kuhusiana na mtoto wake kwenda kwenye familia ya Zuchu. Kwa hiyo mambo mengine siku zote napenda kusema yanasababishwa na mdogo wetu, mtoto wetu Zuhura. Zuhura, just keep calm, eh? Wanawake wapo, lakini siku hizi wanaume wanapenda wanawake wanaojielewa, wanawake wanaoingiza pesa. Haya, turudi nyuma tuangalie maeksi wanasibu nani na nani ambaye anaingiza pesa, eh?
kabla hujaendelea hapo hapo Damai kukata.
Ndiyo.
Jana nimeona Mange ameposti mkataba wa Zuchu ambao alienda kwenye show Chunya na akasema kwamba sababu ambayo itamfanya Diamond asiachane na Zuchu pekee ni ile kwamba mapato yote yaliyopatikana kwenye ile show 60% na ni za Diamond, zilizobaki ndo za Zuchu, kwamba Diamond hawezi kuachana na Zuchu kwa sababu ya pesa anayotengeneza kupitia Zuchu.
Ndiyo. Ndiyo. Maswala ya 60% kwa 40%, 50% kwa 50, 70 kwa 30 ni maswala ambayo yanafahamika kabisa ya kikampuni. Kwa hiyo ile ni kazi ya kampuni, so ni jambo ambalo linafahamika wala halishtui. Lakini jambo la kwamba mwanamke anafanya kazi na yeye anaingiza kipato ndio kitu ambacho vijana wengi wanapenda. Awe na mwanamke anajua mwanamke wangu ofisini kwake ni pale, anajiheshimu, ananiheshimu, anaingia na kutoka, that's it. Lakini kinachomwangusha Zuhura ni kamdomo, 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 kamdomo.
Kabla
Vigezo vyote anavyo.
vya kuwa mke wa Nasibu,
Nimerudia tena, yani vya kuwa Nasibu, vigezo vyote anavyo. Kinachomwangusha ni kamdomo. Narudia tena, hebu tuangalie ma-ex wa Nasibu wote, kipato chao, nani ana kipato cha kumzidi Zuchu? Hakuna.
watasema Zari the boss lady,
Zari sawa, lakini tayari washakuwa mbalimbali. Zari ashaolewa, japo nasikia wanatamani warudiane. So tubaki pale, Zuchu ana vigezo vyote vya kuwa mke wa Diamond Platnumz.
mke wa Diamond, kasoro
Kamdomo. Tulia Zuhura, usituangushe mama zako.
Just calm down, muonekano, ukivaa, ukivalishwa, unapendeza. Tulia, yani usituangushe, unatuangusha sana Zuhura, yani unatuangusha sana. Yani nizungumze tu kama mama, kama mwanamke wa Kitanzania, unatuangusha sana, usituangushe.
Yeah. Huyo ndo Maimartha wa Jesse bwana.
Sawa sawa, mi nataka tuongezee hapo hapo. Na siku hizi bwana Zuu amekuwa akituonyesha sana kuwa anavaa hadi nguo za naniliu za Nasibu.
Nasibu.
Kama juzi kwenye show tumeona ile boxer, watu wakasema na ile sio mara ya kwanza, ni kama mara ya pili au ya tatu kama sikosei.
Ndio.
Boxer sana siku hizi za Nasibu, watu wasema ili penzi hata iweje, hata kama Nasibu aliimbwa wenzako waolewa, wewe huolewi kwa nini? Ila penzi lipo.
Narudia tena, Zuchu anapendwa na Nasibu. Anapendwa sana na kweli anavaa nguo za ndani za Nasibu. Hata show ya juzi alivaa boxer ya mdogo wangu Nasibu.
Na sisi ndo tunavyopenda.
Na ule ndo usanii wenyewe, anakuja kivingine vingine, lakini kuna umuhimu wa kutafuta mbunifu wake wa mavazi, wa kumwangalia anavaaje hapa, kuwe na bajeti ya kutosha pale, anavaaje, anavyopanda hapa, ili kuepusha hizi makwasukwasu, kwa sababu ukimwangalia Zuhura kwenye uvaaji wake, kiukweli kuna mahali haumuoni kabisa kwamba yeye ni superstar wetu, humuoni kabisa.
Sasa. Kwa nini?
Kuna mahali anakosea mavazi sana, anataka stylist wa kisasa. Na nashangaa kina Noeli wako pale, Noeli wafanya nini eh? Wamsaidie, wamsaidie.
Mvalishe tu.
Na mfano mzuri tukiwaangalia kina Tiwa, mimi napenda kuwatolea mfano wale wale ambao wanawaita madada zake. Angalia hata Shishi mwenyewe sio mchezo siku hizi. Wewe nenda kaangalie utanielewa. Amekuja Dogo Pattern juzi kavaa ambako mtu unaogopa. Basi Zuchu na wewe vaa. Vaa, watu tunataka tukuone ukionekana vizuri. Liangalie linasibu linavyoingia stage. Muangalie nani yule, sijui nani D, nani yule D-Voice, linavyoingia stage mpaka kutembea linakufanya kama linapinda hivi.
D-Voice.
Zuchu, usiangushe. Yaani nazungumza haya kwa nikiwa kama shabiki, nikiwa kama dada, lakini nikiwa kama mtangazaji ambaye kiukweli hatuna budi, lazima tukusanyike kwa pamoja, tusongeshe gurudumu letu ili Tanzania tuwe namba moja.